Dakika 3 na sekunde 16 zilitosha kukamilisha mkwaju ambao umepewa jina la Pretender wa kwake Manengo, akiwa amemshirikisha Messi wa Bongo Flava Uncle Rich Mavoko. Binafsi natamani kujua ni namna gani ambavyo Manengo amempata Rich Mavoko mpaka kufanya naye kazi na ilifanyika lini, na nimeona imetoka audio tu, vipi kuhusu video, na kwa ujumla hii kazi imechukua muda gani mpaka kukamilika, Manengo?
First ni mtu ambaye nimekuwa na mahusiano naye ya karibu, ni rafiki yangu by the way, mwenyewe nampendaga namuitaga uncle. Kwa hiyo tumekuwa tuna plan ya muda mrefu ya kufanya wimbo, lakini tulikuwa tunasubiri tupate right track na right time. Kwa hiyo nilivyorekodi huo wimbo nikashare naye, nikamtumia, nilivyomtumia akaupenda sana na aliufanya kwa upendo mkubwa kabisa. Kwa that's how it is, na tuka plan tukauweka wimbo ukawa mixed na mipango mingine ikaendelea, and finally muda wa kutoka umefika na leo tumeurelease. Kwa hivyo ndio ilivyokuwa. Ni mtu ambaye tuna mahusiano, tumekuwa tukizungumza, tumekuwa tukipanga vitu vingi na finally tumefanya wimbo kwa pamoja. Video zatoka, hizo ni strategies tu za wimbo. Tumetoa audio leo, kwa hiyo watu wa stream hiyo audio ipo kwenye digital platform zote na video inatoka next week. Kwa hiyo kila kitu kipo kama kilivyopangwa. Ni wimbo upo na miezi kadhaa nyuma huko ulifanyika, haijachukua muda, ila ni wimbo ambao ulifanyika chapu ukawa mixed na ikawa inasubiriwa mipango. Tumeurekodi mwaka jana by the way, ila huu mwaka tukasema acha tuwa bless watu wetu mwisho wa mwezi huu ili tuanze February na wimbo mpya. Kwa hiyo that's how it is, lakini tulirekodi mwaka jana kama mwezi wa 11 hivi.
Asante kwa kusikiliza. Mimi naitwa Bishop Jilangila.